Ifikapo 2050 idadi ya wazungu itakuwa imepungua duniani. Kutakuwa na watu wengi Nigeria kuliko Marekani. Kuongezeka kwa watu weusi ni tishio kwao. Muandaji ni Mpoki Buya Kamina Modagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unanifollow kama Rich Voice Official. Pichani ni Auset na mwanaye Heru. Biashara ya utumwa ni kidonda ndugu. Kukua na kuongezeka kwa idadi ya mtu mweusi duniani kilikuwa ni kikwazo kikubwa cha ustawi kwa wazungu, na ndiyo maana zinatumika kila mbinu, yaani kila mbinu ili kuwapunguza kiasi watu weusi, maana ifikapo mwaka 2050 na mwaka 2100 tunakuwa bilioni 3 mpaka bilioni 4.3, na wakati huo huo idadi ya wazungu itakuwa ni ndogo mno hakika. Maana mpaka sasa rate ya kuzaliana kwa wazungu ni ndogo mno. Duniani kote mataifa yenye birth rate kubwa ya kuzaliana yanatoka Afrika, kwa maana kwamba Kongo, Nigeria pamoja na Angola. Lakini wazungu kwa ujumla wao wana birth rate ndogo sana. Ndiyo mataifa yenye wazee wengi sana duniani ikiwemo Japan, Italia, Finland, Portugal. Haya ndiyo mataifa yenye wazee wengi duniani. Idadi ya vijana Afrika ni kubwa kuliko idadi ya wazee. Hivyo kuna juhudi kubwa imekuwa ikifanyika ili kupunguza idadi ya watu weusi duniani ili kukidhi matakwa ya mfumo wa dunia unavyotaka. Ndiyo maana unakuta vita vijawahi kuisha barani Afrika. Uzazi wa mpango kila kona. Uchumi wanatupangia wao ili tusisonge mbele zaidi. Miaka 450 ya utumwa wa mtu mweusi. Idadi kubwa ya watu weusi ilipungua duniani kutoka mwaka 1441 mpaka mwaka 1960 huko nchini Marekani na Afrika kwa ujumla wake. Hata data hazitoi historia kamili ya watu wangapi wamekufa, haswa nyakati za utumwa na nyakati za ukoloni. Kati ya watumwa milioni 25 waliokuwa wanapelekwa utumwani, ni milioni 10 kati ya hao walifika Marekani, lakini milioni 15 walifia njiani, na kuna taarifa ya kwamba watu milioni 100 wamekufa kwa sababu ya biashara ya utumwa. Hivyo mpango wa kumwangusha mtu mweusi ni wa muda mrefu sana. Usione wanakuchekea, maana mapungufu yetu ndiyo kuishi kwao. Inakadiriwa ya kwamba Waafrika tusingekuwa hivi leo, bali tungekuwa kwenye bilioni 3 kama isingekuwa biashara ya utumwa na kutawaliwa, maana nguvu kubwa sana imetumika katika kuitawala na kuivamia Afrika. Iliwabidi wazungu waue wabaki watumikishi wa Afrika kwenye kazi ngumu, kuwachoma sindano za sumu na kuwasukumia porini kwenye mazingira magumu na wakaliwe na wanyama wakali. Mama zangu, endeleeni kuzaliana ili tuwarudishe wale waliokufa nyakati za mashetani weupe walipokuja Afrika. Lakini mzungu huyo huyo ndio ametuletea dini. Mzungu huyo huyo amejenga Ulaya na Marekani kupitia migongo ya mtu mweusi. Vijana, fahamu ya kwamba mababu zetu ndio wamejenga Ulaya na Marekani kwa mateso makali na jasho la damu na machozi yasiyokwisha. Tunapowaambia itafute historia ya mtu mweusi, huwa tunataka mjitambue, lakini hamchelewi kusema oh, Mpoki muongo, mara oh, Isaya Benson Mwakilembe anawachukia sana wazungu, mara Richard Shio ndio anajidai kiherehere sana kusoma hizo makala. Wengine utawasikia oh, Mpoki ni mpinga Kristo. Kuepukana na utumwa wa kifikra ni kuifahamu historia yako. Aliyekutawala ndio anakulisha, na huyo huyo ndio sasa hivi anataka ukubali ushoga ili Waafrika msizaliane. Tuulindeni utamaduni wetu. Biashara ya utumwa tangu kuanzishwa kwake pamoja na ukoloni, ni watu milioni 600 wamepoteza maisha kwa uwepo tu wa wageni Afrika tangu Kemeti inavamiwa. Maana popote wazungu walipomkuta mtu mweusi walikuwa wanawaua. Wazungu walianza kuwaua watu weusi barani Ulaya baada ya watu weusi kuwasaidia wazungu kwa muda wa miaka 700, ikiwemo kuwafundisha kuoga na kuwajengea chuo cha Salamanca na kuwajengea miji kama Granada, kuwapa elimu ya ukuu wa Mwafrika.
Kuwatoa gizani na kuwapa mwanga. Waafrika tumekuwa wema siku zote hakika. Wazungu walipojitambua walitugeuka, hapo ndipo maangamizi yalipoanza. Aliyekubakia ndugu zako, aliyekutesea ndugu zako, aliyelitawala bara la Afrika kwa muda wa miaka mingi, ndio aliyekuletea dini. Jiulize, nani aligundua saa mwaka 1750 kama sio Benjamin Banneker? Nani aliyegundua na kujenga Washington DC kama sio mtu mweusi, yani huyo huyo Benjamin Banneker? Nani aliyegundua kalenda kama sio Kemet? Ni nani mtaalamu wa majengo na masuala ya anga kama sio mtu mweusi? Nani amejenga madaraja Pennsylvania kama sio mtu mweusi? Nani amemfundisha vita Mgiriki na Mrumi kama sio Hannibal Barca na Ramesses wa pili? Ni nani alimfundisha Plato na Aristotle na wakina Herodotus kama sio mtu mweusi? Yaani tumefanya kazi kubwa kwa watoa wazungu gizani. Watu weusi hakuna kitu walikuwa wanaruhusiwa kufanya in the plantation zaidi ya kulazimishwa kufanya umalaya na kuuza miili yao. Mtu mweusi alisimama pasipo kumjenga mama Afrika kwa muda wa miaka 700. Mwafrika kila alipojaribu kumjenga mama Afrika alipigwa mpaka kufa, na wengine mikono na vichwa walikatwa. Waafrika wamepitia nyakati ngumu mno, lakini wazungu wakawaambia Waafrika ya kwamba adui yako mkubwa ni shetani. Kwa kulazimishwa wakamkubali huyu wanayemwita Yesu mzungu. Waafrika wakaachana na asili yao, bali wakakubaliana kumwabudu Mungu wa maadui zao. Waafrika wakakubaliana kumpenda Mungu wa maadui zao, mtu aliyewabakia ndugu zao. Waafrika wakalazimishwa kuyakubali majina ya wazungu, yaani mabwana zao. Kuuza miili yao na kuwaheshimu mabwana zao ndio kitu pekee ambacho watu weusi waliruhusiwa kufanya. Watumwa weusi huko nchini Marekani hawakujenga nyumba zao, bali waliwatumikia wakina George Washington na wakina Thomas Jefferson. Utumwa huu upo mpaka leo, ila kwa sasa inaitwa mental slavery. Kwa kuwa tulitawala dunia kwa muda wa miaka 15,000, hata kabla ya ujio wa wazungu hapa duniani, kabla ya kuwepo kwa Wagiriki, dunia nzima ilikuwa ni nyeusi tupu. Tulienda katika kila kona ya dunia, mpaka Japani tulifika, na baadaye tulipokuwa katika ukuu wa Mwafrika tukawapelekea maendeleo na kuwatawala kwa muda wa miaka 700. Walivyojitambua wakutaka kuona mtu mweusi anaendelea kuwa juu yao. Kilichotokea ni kutumia nguvu kubwa ili kuua ukuu wa mtu mweusi. Usisahau ya kwamba Moors, black people, walitawala Ulaya kwa zaidi ya miaka 700. Usisahau ya kwamba popote walipokwenda wazungu waliwakuta watu weusi na wengi wao waliwaua. Hakuna sehemu alienda Amerigo Vespucci akaacha kuwakuta watu weusi. Hakuna sehemu alienda Ferdinand Magellan akaacha kuwakuta watu weusi. Hakuna sehemu alienda Christopher Columbus akaacha kuwakuta watu weusi. Hakuna sehemu alienda John Hawkins akaacha kuwakuta watu weusi. Hakuna sehemu alienda Francis Drake akawakosa watu weusi. Yaani hakuna sehemu alienda Vasco da Gama akawakosa watu weusi. Hivyo tumetoka mbali sana kama watu weusi na hii dunia. Usisahau ya kwamba Marekani imejengwa na watumwa kwa muda wa miaka 450 wakiwatumia kama cheap labor. Usisahau ya kwamba watu weusi wamejenga Ulaya pia. Wakazi wa kwanza kufika China na Japan walikuwa weusi, walifahamika kama Jomon people, na ikumbukwe ya kwamba watumwa wengi walikuwa ni watu wenye ujuzi mbalimbali, lakini sidhani kama watoto wenu mnawafundisha historia sawasawa. Wapeni watoto wenu elimu ya ukuu wa Mwafrika ili wajitambue, wasiishi kama misukule. Popote mlipo akina mama, msiogope, endeleeni kuzaa, maana Afrika imezaliwa ndani yetu. Zaeni ili kuzirudisha nafsi ambazo zilinyimwa haki ya kukamilisha kusudi hapa duniani. Ujinga ni kwamba Waafrika wengi wanaabudu dini, imani za watu wengine pasipo kufahamu asili ya imani husika. Ni vyema kuifahamu historia yako na kuitukuza. Ni sawa na mtu uliyekufa kama utashindwa kuifahamu historia yako.
Wazungu walikaa mkutano kule Berlin nchini Ujerumani, wakijadili namna kuligawa bara la Afrika kwa faida zao wenyewe, lakini pia lengo likiwa ni kuua ukuu wa Mwafrika na mambo yake yote. Kama Waafrika tukuwa na mipaka barani Afrika, hii mipaka wameweka wazungu baada ya kugeuza Afrika kama shamba la bibi na kuiba kila kitu mpaka obelisk waliona na kupeleka kwa Ulaya. Mwaka 1919 wakakubaliana rasmi kuleta mfumo wa kutawala barani Afrika, yaani demokrasi. Lengo kuu likiwa ni kuua mifumo yetu ya kiutawala na kuanzisha ya kwao ili watugawe na watutawale. Mpango mkakati wa Kibabylon kuendelea kuwaua watu weusi upo mpaka leo. Wanaona wazi ya kwamba watu weusi ni wengi, maana tupo bilioni 1.341 na hao ni Afrika tu. Wakati mpaka mwaka 1950 wa Afrika walikuwa milioni 177, ambapo tumekuwa wengi ghafla, kitu ambacho kinawashangaza wazungu, na Waafrika wasingeingiliwa na mambo ya utumwa na ukoloni na kuingizwa kwenye vita vya hapa na pale, tungekuwa bilioni 3 na kuendelea, kulingana na baadhi ya tafiti. Kama isingekuwa biashara ya utumwa na vita ambavyo Afrika ilipigana na wageni kwa muda wa miaka 2000 tangu enzi za kina Seti wa kwanza, Ramesesi wa pili, mpaka katika utawala wa Nektanebo wa pili, baadaye wa kina Hannibal Barca na Hamilcar, inakadiriwa kwamba Waafrika tungekuwa milioni 600 mpaka kufika mwaka 1950. Lakini haijawa hivyo. Mpaka kufika mwaka 1830 na mwaka 1850 kulikuwa na watu weusi milioni 4 na ndani ya Argentina, na miaka 20 baadaye watu weusi wangekuwa milioni 10. Na zaidi ya kitu ambacho wazungu hawakupenda, ukaanzishwa mpango mkakati wa kuwaua watu weusi na wakawaua wote mpaka mwaka 2021 hakuna watu weusi Argentina, wakati wao ndio wazawa. Rejea makala juu ya unyama waliofanyiwa watu weusi nchini Argentina na linki iko hapo chini. Ukimaliza hii bofya hapo kuona unyama waliofanyiwa watu weusi ndani ya taifa la Argentina. Ngoja nikupe uchambuzi mdogo tu. Nchini Marekani kuna watu weusi milioni 41.99 ambapo mpaka mwaka 2022 huenda wakafika milioni 45 kulingana na baadhi ya tafiti. Wazungu wameshapiga mahesabu ya kwamba mwaka 2050 baadaye watu weusi watakuwa milioni zaidi ya 59 mpaka milioni 60 nchini Marekani. Mbali na kwamba wanawaua sana watu weusi, lakini imeonekana bado graphics yao inapanda, japo sio kwa kasi ile inayotakiwa, ila idadi ya wazungu kuzaliana inapungua na wazungu hawataki kuzaa. Hivyo kuongezeka kwa watu weusi ulimwenguni kote ni tishio kiutawala na kiuchumi pia. Hivyo huenda miaka 100 baadaye Marekani ikaja kuwa na watu weusi wengi katika sekta tofauti tofauti na kuwa na nguvu kama Marekani. Hawataendelea na mbinu zao chafu za kupunguza idadi ya watu weusi duniani. Idadi ya wazungu nchini Marekani mpaka sasa ni milioni 236.5 kulingana na sensa ya mwaka 2019. Na hawa ndio wanaishi maisha mazuri na wameandaliwa maisha ya juu, tofauti na mtu mweusi ambaye kila kukicha anakula chuma, kila kukicha ni majanga. Hata hivyo, mbali na kwamba wako milioni 236.5, bado graphics yao imeonekana kutokukua sana, tofauti na watu weusi. Hivyo wazungu wao ni wachache na wengi wao miaka karibuni hawapendi kuzaa, na kulingana na tafiti ni kwamba mpaka 2050 Nigeria itakuwa na watu wengi kuliko Marekani. Na mpaka sasa Ulaya ina watu milioni 746, hivyo wingi wetu ni kikwazo kwao, maana ifikapo mwaka 2050 Ujerumani na Uingereza itakuwa na idadi ndogo sana ya watu ulimwenguni. Japo India watawazidi China na idadi ya wazungu itapungua kwa kiasi kikubwa mno. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, vile vile pia kushare. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.